Msigwa anajitafutia chuki isiyokuwa na sababu na watu wa Dodoma, kwa sababu kwanza anafahamu Msigwa kwa wazi kabisa, na wabunge wote na Watanzania wanafahamu kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imekamilisha mpango wa kuhamia Dodoma, iko katika hatua kama 99%. Yaani zoezi limekwisha. Serikali zimehamia Dodoma, wizara zote ziko Dodoma, waziri mkuu yuko Dodoma, makamu wa rais yuko Dodoma, amebakia rais tu. Yaani biashara hii imekwisha. Na jambo likiwa limekwisha, mimi nadhani njia nzuri ya mtu mstaarabu ni kupongeza tu kwamba kazi imefanyika vizuri na mambo yote yanaendelea vizuri na hakuna ambalo limeshindwa kufanyika.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Taarifa naomba iwe taarifa ya kweli eh?
Ndio. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa msemaji anayeongea sasa hivi kwa ajili ya kuweka hali ya hewa sawa. Kama ambavyo yeye anafikiri Mheshimiwa Msigwa anawakosea watu wa Dodoma, ukiangalia na mchango aliokuwa ametoa Mheshimiwa Ali Saleh, sawa sawa na ambavyo Chama cha Mapinduzi kinazidi kujichimbia kaburi upande wa Zanzibar kwa maana ya Muungano, kwa sababu nako hawajashirikishwa kwenye zoezi hizi la kutaka kufanya Dodoma iwe ndio makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo nayo ichukue.
Hiyo ni kupanda chuki tu. Maana siku hizi yani mmekaa Zanzibar Zanzibar. Mmekuwa wapenzi wa Zanzibar tangu lini? Mheshimiwa Simbachawene, endelea.
Mheshimiwa Spika, taarifa yake siipokei kwa sababu uamuzi wa kuhamia Dodoma kwa mara ya kwanza ulifanywa na serikali ya kikoloni mwaka 1959 na kwa mara ya pili ukafanywa mwaka 1973 na serikali ya awamu ya kwanza. Na sababu, Mheshimiwa Spika, ni hizi zilizopo kwenye preamble kwenye huu mswada. Sababu hizi za kwenye preamble zimejitosheleza na zinaonyesha ukubwa wa uamuzi huu na uzito wa uamuzi huu. Na sababu hizi, Mheshimiwa Spika, na kwa faida kubwa kwa Watanzania, ni kwamba Dodoma ni katikati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuweka makao makuu ya nchi Dodoma ni kutafuta urahisi wa kuwahudumia Watanzania. Ni rahisi kwa Watanzania kutoka katika kila pembe ya nchi yetu kuja Dodoma na kurudi kwa gharama nafuu, lakini pia ni rahisi kwa serikali kumonita maendeleo na matatizo ya wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika,
Spika, taarifa.
pamoja
Chawene.
sasa tatizo langu wanaonipa mwongozo wote marafiki zangu, sasa inakuwa shida. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba sababu hizi zitabakia kuwa valid kwa namna yoyote ile. Na mimi niseme Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake wa dhati wa kuamua sasa kwamba sasa kweli tunahamia Dodoma. Na wala hakuja na jambo jipya, ili jambo amelikuta, lakini yeye ameamua kulifanya kwa vitendo. Na ndiyo maana Mheshimiwa Spika, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata katika ilani zetu zote zote hakuna ilani ambayo imewahi kuacha kusema tutaendelea kutekeleza mpango wa kuhamia makao makuu ya Dodoma serikali. Hakuna ilani imewahi kuacha. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi nikupongeze wewe Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na historia Mheshimiwa Spika itakukumbuka katika jambo hili kwa kusimama kidete na kusema lazima ije sheria inayotaka uamuzi wa kuhamia makao makuu Dodoma isiwe tena unawekwa kwenye kanuni bali kwenye sheria iliyotungwa na Bunge. Na Mheshimiwa Spika, hakika sisi wana Dodoma na wananchi wa Dodoma tunakupongeza sana kwa kusimamia jambo hili kwa nguvu zote. Lakini Mheshimiwa Spika, nipongeze Wizara ya TAMISEMI pamoja na wadau wote walioshiriki kutengeneza mswada huu wa sheria hii ambayo tunaipitisha hapa inayo declare kwamba Dodoma ndio makao makuu. Ni kasheria kafupi kana kurasa 2, lakini kako loaded. Huwezi ukachezea tena habari ya makao makuu ya Dodoma. Katika section, katika kifungu kile cha 4 inazungumza ugumu wa kubadili tena mawazo haya. Yaani hata angekuja nani hawezi kubadili mpaka mabadiliko yale yaweze kupitishwa na theluthi mbili ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Spika, serikali imeona iipe uzito jambo hili Kama inavyotoa uzito kwenye vifungu vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni heshima kwa uamuzi huu, na uamuzi huu kwa kweli umewekewa misingi mizito na mikubwa sana. Tunashukuru sana TAMISEMI kwa kusimamia na kuleta declaration hii ambayo ina uzito unaostahili. Lakini katika kifungu kidogo cha hicho hicho kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 inazungumzia kwamba sheria nyingine zinazoendesha mamlaka za serikali za mitaa zitapaswa zizingatie uzito wa makao makuu, na kwa hivyo makao makuu hii haitaendeshwa kwa sheria hizi zilizokuwepo, na hivyo ni lazima zitungwe sheria nyingine ili ziweze kufanya makao makuu itambulike na kuwa na hadhi inayostahili. Hili ni jambo jema, na kwa sababu hii ilikuwa ni declaration, basi ifanyike haraka hizi sheria nyingine zinazozungumzwa ziweze kutungwa zinazoendana na uzito wa makao makuu, maana kwa sheria zilizopo hatuwezi tukaendesha makao makuu kwa ufanisi kama ambavyo tunatarajia. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kusema duniani moja kati ya mikakati na kitu cha kujivunia cha kila nchi katika maamuzi ya mambo yao huwa ni uzito na asili na historia ya nchi hiyo. Kwa sisi Tanzania kulitekeleza jambo hili ambalo liliasisiwa na baba wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwetu sisi hii ni ibada. Kwetu sisi hii ni ibada, na tutatoka tunajivunia. Na leo au kesho sheria hii ikipitishwa, tutakuwa tumefanya ibada kubwa, na sifa hizi ziende kwa Watanzania wote, lakini kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na wazee wetu waasisi wa taifa letu ambao ni wengi kwa kweli na wengine wako hai. Kwa hiyo yeyote anayebeza mpango huu anaibeza historia ya nchi yetu. Maamuzi haya yalifanywa kwa uzito, maana hata nchi kubwa kama China waliamua kuhamisha makao makuu kwa gharama kubwa. Nchi kama Nigeria wameamua kufanya hivyo ni kwa sababu wanataka kutekeleza mambo yanayolenga maslahi zao, historia yao na utamaduni wao. Kwa hiyo sisi kufanya haya leo kwa gharama ndogo kama ilivyotokea, kwa kweli tumejitoa na tumetoa mchango mkubwa, na niipongeze sana serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.